Frida Mwaka, hebu tuambie haswa wewe uko wapi na kisha tuambie umepatana na yeyote ambaye ako hapo na anakumbuka vipi siku kuu ya Moi?
Naam, Cecilia Wakesho, kama wanavyosema mwanahabari siku zote hana likizo, ndiposa mie nimekita kambi katika bustani ya Uhuru eneo la Central Park hapa jijini Nairobi, na kama unavyoona nyuma yangu nimeweza kusimama mbele ya mnara wa Nyayo. Cecilia, tu nikupatie historia fupi kuhusiana na mnara huu wa Nyayo ni kwamba uliweza kujengwa mwaka 1988 na kufikia sasa mwaka 2019 ni miaka 31. Na nikujuza tu ni kwamba mnara wenyewe kuna pembe nne muhimu ambazo hizi pembe zinatupeleka katika kumbukumbu ya kukumbuka uongozi wa rais wetu wa pili ambao ni Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Pembe ya kwanza ikiangazia jogoo, iko na ishara ya jogoo ile kuangazia ile nembo ya KANU. Alafu sijui kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha vizuri, kuna pembe ambayo inaangazia familia, tunaona mwanamme, mwanamke na watoto. Ile ilikuwa inaleta ishara ya upangaji uzazi katika uongozi wa Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Kuna pembe nyingine ya mawasiliano ambayo inaonyesha kuwa katika uongozi wake mawasiliano ilikuwa jambo la msingi tena sana, na bila shaka kama unavyoona huo mnara ni kwamba pembe ile nyingine ya tatu, ya nne, samahani, nimeweza kusema kuwa pembe ya kwanza ni ya jogoo, pembe ya pili ni ya familia, pembe ya tatu ni ya familia. Samahani Cecilia, nimesema pembe ya kwanza ni ya jogoo, pembe ya pili ni ya familia, pembe ya tatu ni ile ya miaka 10 ambao mnara huu uliweza kujengwa miaka 10 pale ambapo Rais Daniel Toroitich Arap Moi alipokuwa anasherehekea miaka yake 10 katika uongozi. Lakini licha ya hayo, tunaweza kuona kuwa katiba mwaka 2010 iliweza kubadilisha hii siku ya Moi ikaweza kuondolewa, lakini tukampata Jaji George Odunga mwaka 2017 akaweza kutetea sana na akasema kuwa sikukuu ya Moi haiwezi tolewa kwani itaweza kukiuka sheria za nchi yetu ya Kenya. Lakini kwa sasa Cecilia, sijaweza kukutana na yoyote yule ambaye yuko hapa ambaye anaweza zungumzia lolote kuhusiana na siku ya Moi, ila tu pia nikupatie kumbukumbu nyingine ni kwamba unapoona huo mnara hapo juu inaonyesha ile rungu ambayo Rais Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa anaipenda sana, alikuwa anaitumia na alikuwa haezi enda kokote bila ile rungu. Na ikumbuke kwamba mwaka 1981 ile rungu iliweza kuanguka kule Los Angeles, na wacha nikwambie ile rungu iliweza kuanguka na ikaweza kuvunjika, lakini hangesonga, hangeenda kwingine bila ile rungu. Kwa hivyo ikasemekana kuwa lazima ndege itumwe kutoka nchi ya Kenya ipeleke rungu nyingine, kumaanisha kuwa hii rungu ya Nyayo ilikuwa na umuhimu sana kwa rais wetu wa pili Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Sijui wewe una kumbukumbu gani, lakini mimi kama Frida Mwaka nakumbuka maziwa ya Nyayo niliweza kuyanywa, na pia vile vile nyimbo tofauti ambazo tuliweza kuziimba kuhusiana na uongozi wake Daniel Toroitich Arap Moi. Kwa hivi sasa sijapata mtu yoyote yule, lakini sina budi kurejea kwa muda ambao si mrefu, wakati ambao nitaweza kuungana na Wakenya ili waweze kutueleza huu mnara wa Nyayo unamaanisha nini kwao na vile vile siku ya Moi inamaanisha nini kwao. Kutoka kwangu mimi Wakesho sina la ziada na kutakia wewe kila laheri, na kama alivyosema Fred Matiang'i ni kwamba tutumie hii siku ili kuweza kujenga taifa. Sijui wewe kesho unajenga vipi taifa, lakini kwangu mimi sina la ziada. Nitarudi kwa muda usio mrefu kama nitaweza kupatana na yoyote yule.